So sasa hivi watu hata hivyo wameamua sasa kuachana mambo ya ma Gen Z, watu wameacha kwenda hata kwa Twitter kusikiza mipango za watu wana Gen Z. Sasa hivi watu wana focus na Alicia Kanini, Alicia Kanini sasa hivi anabakisha news zake, sasa hivi ndio watu wanaona sasa. Watu wameamua sasa kuonanga huyo mwanamke. Huyo mwanamke anasema anapendwa. Wanamchukia lakini deep down wanampenda. It is either you are my fan or you are not my fan. You choose. Hauwezi kuwa unanipenda, unanichukia, unakuja unanitukana, alafu unaenda una watch video zangu. You are my fan in denial. Can you hear me? Can I hear someone say amen? Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Yeah guys, welcome to our show. This is the Ivano TV. Na guys, tunataka kuongelelea hii story ya Aoko na Bob Njagi. Karibuni sana.
Asante sana. Huyu Bob Njagi, ladies and gentlemen, kumbuka story yake imetrend pale kwa Twitter, ilipostiwa na madam kwa jina Maverick Aoko. Lakini sasa Maverick Aoko alipost hiyo video usiku sana, wakati huu Bob alikuwa na abductiwa, unaona, aliabductiwa kwa gari na watu wenye walikuwa kwa hiyo gari, kuna wenye walirekodi video ambayo imeenda viral, video yenye ilifikia Aoko na Aoko akapost hiyo kijana akisema ya kwamba anaitwa Bob Njagi na amekidnapiwa na ameuliwa. Unaona hiyo story my friend, wacha nikuambie, kumbe hajauliwa, aliabductiwa na ma-DCI, la kwa sababu ya hiyo video kwenda viral, kuna wale ma-DCI ambao walimkidnap na walionekana kwa video. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo huyu jamaa angeuliwa. So kufikia asubuhi, huyo jamaa alikuwa amereleasiwa na ametupwa, alipatikana akiwa ametupwa na wale vijana mabrothers, wale twin brothers wenye walikidnapiwangwa. Nakumbuka hawa watu wote watatu walikidnapiwangwa wapi? Kitengela, wakati kulikuwa na maandamano makali sana, maandamano yenye ilisababisha Wakenya wengi ama vijana wengi wakauliwa na wakaenda wakazikwa wapi? Kwa kichaka ya huko Kitengela, huko ndani kwa zile mashamba kubwa zile, hizo maranchi. Walipatikana huko wakiwa wengine wameuliwa, wamewekeanishwa mili juu ya mwingine juu ya mwingine, unaona. Sasa hao vijana mabrothers walipoteanga one month ago, zaidi ukipenda 30 days to be precise. Sasa ile shida yenye iko hapa ni kwamba watu wamekuwa wakiongea, koti imekuwa ikiongea ya kwamba hao vijana walikidnapiwa na polisi warudishwe. Na kwa wale ambao mmekuwa mkiona news za Kenya, kuna huyu IG of police, huyu jamaa anaitwa Masengeli. Masengeli ndio acting IG police ama inspector of nini, alichaguliwa na Ruto ashikilie baada ya Koome kuresign. Unaona? Kwa hivyo baada ya vijana kupotea, amekuwa akiambiwa arudishe hao vijana, arudishe hao vijana, arudishi. Mpaka koti imekuwa ikimuita aende ajibu mashtaka ni kwa nini hawa vijana hawajareleasiwa mpaka saa hii. Unaona? Kwa hivyo sasa hivi vijana wamereleasiwa, lakini pia huyo Masengeli mwenyewe pia vile vile amefukuzwa. Unaona? Amefukuzwa na mwenye amepatiwa kazi ni jamaa mwenye anatoka kwa kina Vice President. Sijui kama mnanipata.
Kabisa.
Jamaa kwa jina Douglas Kanja. Douglas Kanja sasa hivi ndio ameshikilia IG office. Sasa yeye sasa ndio amepatiwa rasmi sasa. Unaona? Na baada ya huyu jamaa kufutwa kazi, wale vijana wenye alikuwa anasema hakuwa na wao wamereleasiwa. Unaona? So ndio kwa maana tumekuja hapa ili tuongee, tuweze kuangalia mahali Kenya inaelekea, ni nini mbaya na ni kwa nini vijana wa watu wanashikwa na kidnapiwa, wengine wanauliwa, na Wakenya wakati mnaongea wanaachiliwa. Lakini kama Wakenya wangeongea, Babu Owino jana kwa Twitter ameongea maneno ya makubwa sana. Kama sio yeye guys, wacha nikwambie kupost hii story kwa mtandao, my friend, hawa vijana labda hata wangeangamizwa. Unaona? So thank you so much Babu Owino, Ivano.
Yes, thank you so much, my brother Jackson 254 TV. Guys, actually ukienda kwa page ya Babu Owino anasema his life might be in danger kwa sababu kuna maneno mazito mazito ambayo aliweza kufichua, na hata amepost akisema yeye kama kitu mbaya itamfanyikia wacha imfanyikie akiwa na bibi yake. Akaomba tu wa Kenya in case of anything ajue tu yeye amekidnapiwa ama ameshikwa ama amefanyiwa kitu mbaya. Na guys, kuna kitu yenye hamkuona juu sikusikia mkifuatilia. Kuna pale Kitengela kuna shimo kubwa sana, sijui ilikuanga kware ama ilikuanga nini, yaani ni shimo kubwa kabisa, kubwa kabisa. Alafu hapo hapo kumechimbwa mashimo zingine. So hapo Kitengela kwa hiyo shimo, I hope mliona DCI wakitoa mili hapo. So hapo hapo chini kuna shimo ingine ilikuwa imechimbwa ikachimbwa ikachimbwa, alafu ilikuwa inarushwa watu, unapata watu haina maji hiyo, sio kama Kware ya Pipeline and Embakasi, hiyo haikukuwa na maji. So mili zilikuwa zimetupanishwa hapo, machali ndio walikuwa wametupo. Yaani unapata mtu amekufa anatupo, mwingine juu, mwingine juu, walikuwa wengi sana. Sijui kwa nini hiyo story haikuenda viral, but ilikuwa kwa Citizen TV. So manzi, kuna vitu mingi sana zenye zinaendelea na bado kuna watu wenye wanaendelea kutafuta watu wao wenye walipotea siku za maandamano. Hao watu hawajulikani walikufa ama wako wapi. Watu wanalia kwa mitandao wakisema watu wao hawako City Mortuary, they are nowhere to be seen, hawako kwa hospitali, walipotea hizo siku za maandamano. So kama unaona mtu kama Bob Njagi kujulikana, by the way, ni kuzuri, kufanyanga hizi vituko ni kuzuri guys. Juu mnaona mtu kama mimi nikiwa kwa madhri alafu maybe nikidnapiwe, watu hawatakosa kuchukua nini video. Kwa nini? Juu mimi najulikana. Mtu kama Bob Njagi ameenda akachukuliwa kwa matatu, imagine, na ma DCI wakaenda hapo wakamchukua vibaya sana. Sasa ni kama hao ma DCI vile walisense, ai, kuna video imechukuliwa kadhaa na tumeonekana, sasa itakuwa aje eh? Wakaona afadhali wamwachilie hivi. Hii side ingine wakiendelea kumwachilia, side ingine na yeye kule Babu Owino amewakisha moto kuwakisha. Hata ukienda kuona hapo mpaka wale watu wenye walikuwa wanachukia Babu Owino wamekuja huko wakasema we hate Babu Owino but on this we support you. Yani watu wamempraise, yani hata watu wanasema hawajui watampea nini. Na yeye huku kwingine pia maisha yake anasema iko hatarini. Amekuwa akithreateniwa tangu achimbue hiyo maneno pale Twitter. So manze, hii Kenya, hey, hii Kenya sijui nini inaendelea. Juu hata ukiangalia kuna mioto mingi, kuna maajali mingi, kuna watu wanauliwa wengi. Hey, yani Kenya kunaenda hivi vile tu kunataka. Sio ma SGR zinataka kuuzwa, sio ma railway, sio nini. Yeah. Unmute. Unmute.
Okay, thank you. Thank you so much guys. Kwa wale ambao mnashangaa au mabrothers wenye walikidnapiwa ni akina nani? Au mabrothers guys, ni mabrothers ambao wanajulikana sana. Mmoja anaitwa Jamal Longton na mwingine anaitwa Bob Longton. Au matwins walikidnapiwa one month ago na walikidnapiwa huko Kitengela. So hata huyu Bob Njagi huyu ni miongoni mwa wale vijana hao ambao walikidnapiwa. They were friends na ni watu ambao ni wa Kitengela. Unaona, huko ndio mahali mauaji mingi ilifanyika kwa wakati mmoja. Naam, inasemekana hao vijana matwins walikidnapiwangwa na wakapelekangwa kwa polisi ama kwa police station, unaona, ya inaitwa Tigania. Yes, sijui kama mnanipata. Inapatikana huko kwa region ya ni Gachage ama ni Gacharage, mahali I think Brian Chira walikuwa naishi na wakina Baba Talisha hizo area, unaona. So wamepatikana wakiwa wamedampiwa Mahali panaitwa Gachie, Tigoni. So sisi kama Jackson tunashangaa kabisa, tunashindwa, what is this? Unaona? Sasa hivi ukiangalia Kenya sasa hivi, hawa wakubwa hawataki kujisema, hawa wakubwa wa Gen Z, kwa sababu wakisema wao ni wakubwa, maisha yao itakuwa hatarini. Lakini tunajua wakubwa ni akina nani, polisi wanajua wakubwa ni akina nani. Unaona, kuna wale watu ambao wakiongea sauti zao zitasikika, na ndio hao ndio wanakuwa targeted. Unaona, kwa hivyo kukamatwa kwao, polisi wanajaribu kumaliza hawa wakubwa wote, na hawa wakubwa wakiisha, Gen Z wanakosa nguvu, wanakosa leaders. Unaona, kwa sababu ukiangalia wale watu wote wenye walikuwa kwa hii kitu, kulikuwa na Khalif nini, kulikuwa na Osama Otero. Osama Otero guys alishahongwa, na baada ya kuhongwa Gen Z walijua amehongwa, walimpiganga mpaka wakampasua kichwa. Huyo jamaa aliumia sana na akachukia Gen Z sana, despite yeye kukuwa leader wao, alichukia ma Gen Z sana kwa venye walimfanyia. Ukiangalia pia hapo hivyo kuna jamaa mwingine alikuwa anaitwa Khalif Kairo. Khalif Kairo yeye na yeye pia vile vile alikuwa ni wale watu ambao walikuwa kipaumbele, wakisema kitu Gen Z wanasikia. Yeye na yeye pia baada ya vijana kuingia kwa parliament wakavunja na president akakosa kusaini ile bili ya kupandisha vitu na akafuta ma CS. Kairo alisema vijana, sivyo ndio mlikuwa mnataka? Hakuna maandamano. Kama mtaandamana, count me out. Na kutoka hiyo siku Gen Z wakamchukia. Kairo akasema mimi siko na siko na siko na siko. Hata Gen Z wamekuwa wakiandamana, Khalif Kairo hayuko. Kwa sababu Khalif Kairo anasema yeye ni mfanyabiashara na akisema ati atolerate maandamano, biashara yake itakuwa mahali pabaya. Kwa hivyo huyu jamaa pia alifanya nini? Alidefect. Yes, kuna mwingine kwa jina Anifa. Anifa ndio alianza mambo ya kusema ya kwamba oh, baba usiandamane, tafadhali kaa nyumbani, it's our time now to fight, you have fight a lot for us, sijui bla bla bla. Huyo pia yeye alijaribu sana, hata ingawaje yeye alianza kujipendekeza kwa media, pia akachukiza Gen Z, wakakasirika na huyo msichana sana, wakamwambia kwende huko, ana behave aje kama leader wao, waezi ongozwa na kijana, sijui Gen Z movement is leaderless. Huyo msichana alichambwa sana mpaka huyo msichana ikabidi sasa aende akunywe pombe. Inasemekana alipokunywa pombe alienda sasa akashikana na jamaa ambaye Boniface Mwangi. Boniface Mwangi walienda mahali wakakunywa naye, akanunuliwa pombe, akakulwa, akapata mimba. Huyo msichana sasa hivi ako na mimba, msichana ambaye alikuwa anatetea nchi ya Kenya, siku hizi ako na mimba. Unaona, na inasemekana baada ya kulwa na Boniface Mwangi aliachia tena rafiki yake Walalo akampigia pasi. Hizi ni vitu zenye nimesema pale na Maverick Aoko. I am quoting her. Unaona her words. Baada ya kumpatia mimba wakamtupa. Sasa my friend, huyu msichana sasa hivi ameambiwa atulie, acheze chini. Mwenye amempea mimba ni mtu mkubwa, ni Walalo. Sasa hivi kwa Mombasa anakula bata. Alikuwa anavanga nguo mpaka zinaacha tumbo kati. Ulikuwa unaona kitovu. Saa hii msichana saa hii anatembea na nguo za kubwa sana zenye zinaficha mimba. So hao ni majenzi ambao wameweza kununuliwa, wameweza kumalizwa kisiasa. Sasa kuna huyu Mercy Tarus. Mercy Tarus na yeye pia vile vile baada ya kufanyiwa ule unyama alifanyiwangwa na wakina Mandago huko Eldoret, wakati mzuri wa yeye kukuja kushine ilikuwa ni wakati wa Gen Z. Kwa hivyo Mercy Tarus alikuja na alikuwa na demonstrate kabisa, anatetea haki za Gen Z. Pia inasemekana alinunuliwa, siku hizi hata aliwacha maneno mingi, siku hizi hata ashirikiani na wenzake, alinunuliwangwa. Unaona? Sasa walikuwa wameanza kufanya kazi na Morara, ama zaidi ukipenda na Marara. Morara alikuwa ameshika huyu msichana wafanyange naye kazi. Tena huyu msichana amegeuka, huyu Marara anasema oh, sijui unatumia brand yangu, sijui nini. Vita tupu. Majenzi wananunuliwa guys, majenzi wananunuliwa. Sasa Kaskazini Kasamueli ndio kijana ambaye tulikuwa tumebaki na yeye, yeye ndio pia tulikuwa tumeangalia, lakini amekuwa set up, wamemseti, akaenda akakutana na MP wale walivote nini, yes, ameenda akakutana na yeye, wakapiga naye picha wakikula bata. Hizo picha zimeleta shida kwa mtandao. Huyo kijana inasemekana ni msaliti.
Mpaka saa hii watu wanasema kumbe anakuanga shoga, alianza ushoga wakati alikuwa anasomea kwa ile shule yenye alikuwa anasomea high school. Watu wamembandikiza majina mengi sana wa Kenya. Lakini huyo jamaa amekuja akasema, my friend, huyo jamaa tulikutana naye kama friends, tulikuwa tunaongea tu kama mabeshte. That conversation had nothing to do with sijui kuuza Gen Z ama kulipwa pesa ati ndio uache hii mambo ya kuandamanisha watu nini nini. So wanasema ni setup na kujua kwamba huyu jamaa anaweza mfanyia kitendo kama hiyo, but yeye ameamua yeye atasimama na Gen Z, kama atakufa atakufa akipigania Gen Z. So hii movement ya Gen Z guys, wacha nikwambie, inakufa, inakufa. Hawataki kuwa na leader, na sasa hivi ni lazima wakuwe na leader ndio wakuwe na party yenye na ambayo inaweza toa Ruto madarakani, kwa sababu Ruto ni mwanasiasa, na ndio ili uweze kumweza lazima ukuwe na chama yenye na ambayo itakuwa maarufu, chama yenye na ambayo wakati wa debe itatoa Ruto mamlakani. Lakini mkipigana mnasema nyinyi aje, mtauliwa, mtakidnapiwa, mtafungwa, mtaumizwa, mtapigwa risasi kama polisi. My friend, mmeona vile walifanyia watoto wa university wakijaribu kudemonstrate, mpaka wanarusha tear gas. Jamaa kijana anachapwa marisasi, anaamka anachapwa marisasi, anapigwa marungu na risasi kwa mguu, na bado anarushiwa tear gas ilipukie kwake, ndio isemekane alilipuliwa na tear gas. Hao ndio polisi wa Kenya. Mnapigana aje na watu kama hao kama hamtaki kuwa na chama? Mtapigana aje? So this is the reason why mimi nimeamua kukuja hapa leo na Ivano tuongelelee hizi story pia, mtoe maoni yenu, unaona, kuhusiana na hawa watu. Mnaona kama hii Gen Z watawahi kuja tena washikane wakuwe kitu kimoja, wakame up na maandamano kama yenye walifanya mpaka wakaingia parliament, ama hiyo maneno iliisha? Kwa sababu wale leaders wenye wamebaki saa hii, kila mtu saa hii anatafuta pesa. Na kumbuka, ukipewa milioni 5, milioni 10, unaambiwa nyamaza, wachana na hawa watu, na utapewa mpaka kazi. Kila mtu saa hii anaangalia mfuko wake. Sasa hata maGen Z wenyewe hawatrust hawa viongozi wenye ambao wako mstari wa mbele, hawawaamini kwa sababu wanaona tu ni kama wanakula vizuri. So sasa hivi watu hata hivyo wameamua sasa kuachana mambo ya maGen Z, watu wameacha kwenda hata kwa Tito kusikiza mipango za watu wana Gen Z. Sasa hivi watu wana focus na Alicia Kanini, Alicia Kanini sasa hivi anabakisha news zake, sasa hivi ndio watu wanaona sasa. Watu wameamua sasa kuonanga huyo mwanamke. Huyo mwanamke anasema anapendwa. Wanamchukia lakini deep down wanampenda. It is either you are my fan or you are not my fan. You choose. Hauwezi kuwa unanipenda, unanichukia, unakuja unanitukana, alafu unaenda una watch video zangu. You are my fan in denial. Can you hear me? Can I hear someone say amen?
Amen. Yeah. So guys, hey. Mambo Kenya, mambo imebadilika Kenya. Kenya kumewaka moto. Gen Z, hey, hakuna tena cha Gen Z. Siku hizi mnaona maandamano kweli? Hmm? So, wale viongozi wenye walikuwa huko kwa maGen Z. Kwanza ule mtu mwenye ameshtua wa Kenya sana ni Mercy Tarus. Guys, Mercy Tarus ameruka Morara Kebaso Kipetro Kiyesu. Na kwanza akaenda akaleak. Ameenda akaleak nini?
Yeah, sorry guys, Ivano, unaweza endelea. Kumekuwa na shida ya mitambo kidogo. Ulikuwa unasema Mercy Tarus nini?
Yeah, so guys, Mercy Tarus walikuwa wanafanya chini ya maji na Morara Kebaso. All of a sudden, imagine tunaona Mercy Kebaso akiwa ameleak messages zake na nani? Na huyo Morara. Kidogo kidogo Mercy unasikia akisema, "Oh, Morara uliniibia slogan yangu, sijui home, sijui is whatever." Ai. Watu hapo ndio wameshangaa, wakashangaa mpaka wakamwambia kama ametumwa ajiondoe tu peke yake. Guys, saa zingine ni uchungu sana kuona vile watu wanarukwa, wengine wanarukwa vibaya sana. Watu kama, angalia watu kama akina Kasamuel, mtu na ambaye, lakini Kasamuel bado anakuanga 50-50. Huyo mtu mwenye ajielewi. Yani this, lakini Kenya nimejua money is everything. Yani money is everything. Bora wewe umepewa pesa na ukaambiwa tutakupea kazi, yani ni hivyo. Na by the way, hivi ndio Gen Z sasa itaisha. Na mjue Gen Z ikiisha tutafinyiliwa, tutakuwa tunafinywa shingo. Watakuwa wanatufinya shingo kabisa.
Juu kama guys, unaona kama ile siku ya maandamano yenye siku yenye airport walikuwa wamestrike. I wish kama Gen Z wangekuwa live, hata hiyo Adani Group ingetutambua sisi kama Wakenya. Juu najua wangeenda pale vibaya sana wa strike, eh? Hata kama by the way tulikuwa na Kasamuel peke yake, anaitwa Kaspul ama ni Kasamuel? Kasamuel ndio tulikuwa na yeye peke yake huko airport, lakini ali nini, alicooperate, by the way, alicooperate. So mimi sijui ni nini inaendelea Kenya, but we thank God kwa sababu watu wenye walikuwa wamenini, wamekidnapiwa wamepatikana. Lakini hiyo ni after Babu Owino kupiga makelele huko kwa Twitter na wengi na akina Aoko na watu wengi wengi tu wenye walichangia. We really want to appreciate all social influencers manzi. Wamefanya na media zote zenye zilitrendisha hii story. Juu hata hao watu imagine wangeenda wauliwe na huko. Lakini imekuja kwa media ikawasaidia. Yeah.
Yeah, thank you so much, Ivano. Hii mambo ya kusema ya kwamba pesa ni mbaya sana. Pesa zinafanya leaders wanakosana, wanageukana. Mimi nimeona shida yetu sisi ni pesa. Hata sisi pia ni shida tu inatuleta hapa. I think hata sisi tukipewa pesa tuambiwe, "Jackson, mnateseka sana kutafuta pesa. Hebu kujeni mchukue hii pesa muende mtulie mahali, muache kujichokesha. Alafu pia asubuhi mwamkange mkikuja kazi hapa. Kuna pesa mingi sana hapa nitakuwa nawapea kila mwezi." Hey, unaweza kuta hata tumeacha hii kazi hatujui. Juu ni njaa, I think inasumbua watu. Why am I saying this? Nuru Okanga ni mfano mwema sana kwa kuonyeshana vile watu ni pesa inawasumbua. Nuru Okanga amekuwa akipiga Ruto vita, amekuwa akipiga wakina Oscar Sudi vita, lakini juzi Oscar Sudi kwa Obinna Show, Oscar Sudi alikuja pale na pesa mingi, ananuka tu pesa, akakaa kama ameweka mguu namna hii kwa ingine namna amerelax. Mzee anaongea polepole na hajasoma, anasema, "Listen, you know, Obinna, mimi huwa siongei maneno mingi sana, na ndio kwa maana hata siendangi kwa bunge kuongea, kwa sababu sinanga time ya kuongea. Mi ni mtu ninatafuta pesa, nafikiria jinsi nitakuwa tajiri." Na huyu Nuru Okanga tumekuwa tukikorofishana naye si mara moja na si mara mbili, lakini huyu kijana baada ya kumsoma niliona ni umaskini namsumbua, na mimi siku ya leo nataka kumbadilishia maisha. Sudi akasema ako ready kununulia huyu jamaa nyumba ya milioni 3, nyumba ya 3 bedroom, ako ready kumpatia 1.5 cash aanzishe biashara. Na pia kuna nyumba zenye serikali inatengeneza, hizi nyumba zenye za affordable houses, pia atamchukulia nyumba ingine, pia akuwe na nyumba mbili, ndio ajue ya kwamba shida ndio zinafanyanga mtu unakuwa na mdomo kubwa, lakini wakati unapata pesa, pesa inakufanya unatulia. Unaona, Nuru Okanga alishtuka akasema, "Mkubwa, asante sana. Asante sana mkubwa. Ah, asante." Yaani ungejua ni ule Nuru Okanga. So hata hawa pia vijana hawa ni pesa inawasumbua. Akuwe na nyumba nzuri, akuwe na gari nzuri na apewe pesa kidogo, atatulia. So sisi chenye tunataka, tunaomba my friend, tupate leaders ambao ni genuine, wenye hata wakipewa pesa watakataa. Sio leaders ambao wanahongwa kidogo kama Mercy Tarus, anaenda naanika messages mpaka za Miguna Miguna, anaanika venye wanapanganga strategy ya kutoa Ruto kwa kiti, anaenda na mgeuka. Those are not leaders. Those are not leaders. Na sasa hivi unasikia na Mercy Tarus aliitwa kwa koti juzi, aende hearing, hakuenda. Huwezi jua kama ni setup, wameshalipwa pesa na Mandago, wameambiwa wewe tunakulipa pesa zako, wachana na mambo mingi. Hao watu ni wengi sasa, hata tukisema tutafute pesa tuwezi walipa, lakini wewe tumesikia kilio chako, tutakulipa pesa, tutakulipa mpaka pesa yenye umepoteza, hata mpaka damages, na tutakufanya mpaka ukuwe na kazi. What we want you to do ni this na this na this na this, ndio wasione ni kama umenunuliwa. Hivyo hivyo tu, na hivyo ndio msichana anaenda anakosa kuenda kotini, na unajua asipoenda kotini itasemekana ya kwamba hakuenda, hii kesi inatupiliwa mbali, na hivyo ndivyo wakubwa wanajiondoa kwa hii shida. Unaona?
So guys, tujaribu sana kuombeana, tuombee hawa vijana, tuombee kila mtu mwenye na ambaye anapigania nchi ya Kenya asiingizwe box, manake wakinunuliwa wote tutaanza from the scratch. Na sidhani kama Gen Z watai kuja pamoja kama vile walikuja hii time ya kuingia parliament. Sijui kama kuna kitu kingine unataka kuongezea, Ivano.
I'm okay.
Yeah, so thank you so much for listening, guys. Tungependa uweze kuacha maoni yako pale kwa comment section. Yeah, tutasikia na vile vile tutakujibu. Unaona? So thank you for watching, guys. Thank you for coming. Don't forget to like the video. Don't forget to subscribe to the Ivano TV. Don't forget to like or subscribe to Jackson 254 TV. Thank you so much. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.